Karibu Tuzo Online.
Siku kwenda kufanya ibada.
Wana mechi kesho ya kombe la shirikisho.
Ndio nakwambia kesho mshabiki hataki kugusa hapa kwa Mkapa. Ukionekana na hizi maiki zako mimi sipo. Mavala mavala.
Sisi tutakuwa Mwembe Yanga pale bana.
Mavala mavala.
Sisi tunaenda Mwembe Yanga.
Mavala mavala.
Tunaenda Mwembe Yanga.
Nenda huko huko mwembe wa Yanga, tunaenda kufuata huo mwembe wa Yanga, sio wa Simba. Mavala ule mwembe unaenda kufuata ni wa Yanga, sio wa Simba.
Ni wa Yanga.
Bado uko pale pale, mavala mavala.
Ndio big screen wanaweka pale.
Kwa nini uweke mwembe wa Yanga?
Sasa wameamua kuchagua ile eneo.
Wao hawana eneo pale kwao hakuna eneo pale Msimbazi. Kwa sababu
Jamani, lile ni jina la eneo.
pale ni kwa Msimbazi pale.
Kwa wakatafuta eneo lao.
Hawana eneo, yaani popote wale hawana. Kwa nini wasifunge Bunju kwenye matope?
Sasa screen kubwa Bunju kweli kabisa.
Sasa kwa hiyo pia umekubali kwamba kule ni nje ya mkoa, hawana chochote tuseme.
Si nje ya mkoa kule. Unanitafutia kesi?
Au kwenye nje ya mkoa.
Unanitafutia lawama?
Sasa mimi nawaambia kwamba kesho ukikutwa hapa Taifa, mpira upo leo. Kesho hakuna kitu.
Kwa kesho kuna nini?
Usifike hapa. Kwa hiyo sisi tunasemaje kwamba mechi ya ukweli ni mechi moja, ni klabu bingwa. Klabu bingwa, sisi ndo mabingwa. Haya, sisi sio mabingwa. Sema ukweli, sisi sio mabingwa.
Mabingwa wa ligi kuu.
Ndio maana tumeshiriki likombe. Haya, yeye kashiriki nini, kafanya nini?
Kombe la shirikisho.
Kashirikishwa na nani?
Mpongezi wa kufuzu hatua robo finali.
Kafanya nini?
Kashinda, ndio maana amefuzu.
Mshindi wa ngapi yule?
Asi bado kesho ndio itajulikana wa kwanza wa pili.
Yaani yeye mpaka anafika likombe kama mshindi wa ngapi?
Alikuwa tatu.
Kuna mshindi wa tatu. Mshindi wanakuwaga wawili. Wa kwanza achukua kombe, wale finali, wa pili ndo anaondoka.
Na roho mbaya.
Yule kombe la kushirikishwa shirikisha hivi la vikoba hivi ndio linawaponza. Na ndio maana wamefungiwa Singida. Yaani wamesema CAF, wamesema kuanzia hapa Taifa asionekane mshabiki. Hadi Ahmed Ally mwenyewe amesema asionekane mshabiki mpaka Magomeni. Yaani Magomeni ndio mshabiki wa Simba vae jezi nyekundu.
Kutoka hapa?
Kutoka hapa Taifa mpaka Magomeni ndio uvae jezi nyekundu, na kutoka hapa Taifa mpaka Mbagala rangi tatu ndio uvae nguo nyekundu.
Asingae mtu.
Ukionekana hapa na nguo nyekundu, CAF wanasema kwamba walikuwepo mashabiki. Na kuelezea kama story moja, jamaa mmoja alikuwa katika bahari. Yule katika bahari aliwekewa moto hivi. Alisema mimi naweza kukaa kwenye bahari, yani hata baridi likapiga vipi nisivae nguo. Lakini kuna jamaa mama yake yule mtoto aliweka moto kule, akawa anaota moto huko anamwangalia mwanawe. Watu wakasema uliwashwa moto kule. Kwa hiyo yule mtoto alishindwa vile mama yake aliwasha moto kule alipata yani. Ndio haya mambo ya Simba. Simba kesho kama mtu amevaa jezi nyekundu ameonekana mtoni mtongani, jamaa wale wanakata rufaa na Simba anafungiwa miaka 10. Ukionekana umevaa jezi nyekundu huko hapo Keko, si watu wanakata rufaa, Simba anafungiwa tena miaka 10.
Unaongea na simu
Kwa hiyo anayeruhusiwa kuonekana hapa ni Yanga. Ndio leo sasa klabu bingwa.
Kwa kesho?
Kesho kanisani Jumapili na Dodoma huko kuna mambo yanaendelea.
Kanisani. Mambo ya chama.
Mambo ya chama. Basi Yanga na chama ndio vitu story mjini.
Hakuna
Yanga na Chama cha Mapinduzi ndio story.
kwa watu hawana habari kama kuna mechi ya Simba.
Bwana
Wewe mwenyewe unashangaa.
Yanga na chama ndio vitu vya story. Wewe ushangai. Sasa hivi madokta ni wawili tu. Dr. Mama Samia ambaye ndio rais wa nchi na Dr. Khalid Aucho ambaye ndio yupo Yanga. Wewe ushtuki.
Wako wawili basi.
Basi na dokta alobaki sasa hivi. Madokta wote washapotea. Madokta alobaki sasa hivi Mama Samia na Khalid Aucho.
Ule ukuta Yeriko haupo.
Basi ule ukuta wa matope baba. Kila siku anatoa boko, umenikumbusha.
Una roho mbaya.
Ukuta wa Yeriko kila siku anatoa boko, anatoa pasi fupi.
bado dakika moja.
Pasi kama pasi zinakopa kama pensi, sio suruali, yani pasi zinafika hapa, anafungisha. Muulize mwenzie nani yule Pablo Escobar yule alipigwa bunduki Brazil kwa mambo ya kufungisha fungisha. Sasa sisi tunasema Che Malone vipi ukuta wa matope? Che Malone vipi ukuta wa udongo? Ule ni ukuta wa udongo. Kwa sasa hivi sio ukuta tena wa Yeriko, ni ukuta wa udongo.
Sio kuta Yeriko tena.
Ule ni ukuta wa udongo. Hata ukuta wa Keko sasa hivi una afadhali.
Haya bana. Shukrani sana.
Nakushukuru. Nakushukuru sana ndugu yangu. Karibu sana nyumbani kwa sababu sisi watu tuliooa, mkija siku za Jumamosi, Jumapili lazima mkute manjumati manjumati kwa sababu sisi wake zetu wanapika vizuri.
Haya, tutakuja.
Sisi sio wauni.
Wanapika madude.
Mimi ndo mshabiki pekee nilioa.
Sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Haya.
Ripoti za uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa bado hawajaanza kuchanganya hapa uwanjani kama ambavyo unashuhudia, lakini utaratibu upo kamili gado kwa ajili ya kuwapokea wananchi siku ya leo dhidi ya MC Alger, mechi ambayo inaamua hatma ya nani anaenda robo fainali kati ya hawa wababe wawili.
Aliwekewa moto hivi. Aliwekewa, alisema mimi naweza kukaa kwenye bahari, yani hata baridi likapiga vipi nisivae nguo. Lakini kuna jamaa mama yake yule mtoto aliweka moto kule, akawa anaota moto huko anamwangalia mwanawe. Watu wakasema uliwasha moto kule. Kwa hiyo yule mtoto alishindwa vile mamake aliwasha moto kule alipata yani. Ndio haya mambo ya Simba. Simba kesho kama mtu amevaa jezi nyekundu ameonekana mtoni mtongani, jamaa wale wanakata rufaa na Simba anafungiwa miaka 10. Ukionekana umevaa jezi nyekundu huko hapo Keko, si watu wanakata rufaa, Simba anafungiwa tena miaka 10.
Huyu anaongea na simu
Kwa hiyo anayeruhusiwa kuonekana hapa ni Yanga. Ndio leo sasa klabu bingwa.
Kwa kesho?
Kesho kanisani Jumapili na Dodoma huko kuna mambo yanaendelea.
Kanisani. Mambo ya chama.
Mambo ya chama. Basi Yanga na chama ndio vitu story mjini.
Hakuna
Yanga na Chama cha Mapinduzi ndio story.
kwa watu hawana habari kama kuna mechi ya Simba.
Bwana
Wewe mwenyewe unashangaa.
Yanga na chama ndio vitu vya story. Wewe ushangai. Sasa hivi madokta ni wawili tu. Dr. Mama Samia ambaye ndio rais wa nchi na Dr. Khalid Aucho ambaye ndio yupo Yanga. Wewe ushtuki.
Wako wawili basi.
Basi na dokta alobaki sasa hivi. Madokta wote washapotea. Madokta alobaki sasa hivi Mama Samia na Khalid Aucho.
Ule ukuta Yeriko haupo.
Basi ule ukuta wa matope baba. Kila siku anatoa boko, umenikumbusha.
Una roho mbaya.
Ukuta wa Yeriko kila siku anatoa boko, anatoa pasi fupi.
bado dakika moja.
Pasi kama pasi zinakopa kama pensi, sio suruali, yani pasi zinafika hapa, anafungisha. Muulize mwenzie nani yule Pablo Escobar yule alipigwa bunduki Brazil kwa mambo ya kufungisha fungisha. Sasa sisi tunasema Chemaloni vipi ukuta wa matope? Chemaloni vipi ukuta wa udongo? Ule ni ukuta wa udongo. Kwa sasa hivi sio ukuta tena wa Yeriko, ni ukuta wa udongo.
Sio ukuta Yeriko tena.
Ule ni ukuta wa udongo. Hata ukuta wa Keko sasa hivi una afadhali.
Haya bwana. Shukrani sana.
Nakushukuru. Nakushukuru sana ndugu yangu. Karibu sana nyumbani kwa sababu sisi watu tuliooa, mkija siku za Jumamosi, Jumapili lazima mkute manjumati manjumati kwa sababu sisi wake zetu wanapika vizuri.
Tutakuja.
Sisi sio wauni.
Wanapika madude.
Mimi ndo mshabiki pekee niliooa.
Sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Haya.
Ripoti za uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa bado hawajaanza kuchanganya hapa uwanjani kama ambavyo unashuhudia, lakini utaratibu upo kamili gado kwa ajili ya kuwapokea wananchi siku ya leo dhidi ya MC Alger, mechi ambayo inaamua hatma ya nani anaenda robo fainali kati ya hawa wababe wawili.